Chimbuko la viongozi wabovu. Chimbuko hili la viongozi wabovu linatokana na nini?
Ndio.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, yani TAKUKURU, limetaja aina za rushwa zinazoongoza kwenye chaguzi mbalimbali nchini na kusababisha kupatikana kwa viongozi wabovu na wasio na maadili. Sasa TAKUKURU wanatusaidiaje? Kumbe wao wanajua kabisa.
Wanajua na rushwa wamezitamka hapo.
Wajua Mtanzania kujua hii ni rushwa inayokwenda kusababisha mimi kiongozi mbovu ambaye nitakuwa naye kwa kipindi cha miaka 5 ni ngumu mno.
Kupata kiongozi mbovu mitano.
Anatoka
Na ndio maana wanakukumbusha kwamba
chimbuko ni hili rushwa,
kama chimbuko ni hili na kwenye habari picha kuna pombe, lakini pia kuna fedha pamoja na msosi ambao una madikodiko ya kutosha sana.
ndio pombe, fedha,
Hivi msosi nao ni sehemu ya rushwa.
Ndio.
Kabisa. Vikao vingine hamtulishi, vikao vya kuja kusema maneno yenu ya kutaka mchaguliwe, eti ndio hivyo vikao ndo vinakuwa na msosi.
Hawajaweka mirinda au Fanta hapo?
Tumejua mbinu zenu.
Sasa kama chimbuko la kupata viongozi wabovu ni miongoni mwa haya ambayo yametajwa hapa, kwa labda pombe, fedha na msosi na vitu vingine vya namna hiyo, basi inawezekana hali hii ya kuendelea kupata viongozi wabovu ambao pia hawana maadili haitaisha leo wala kesho.
Ndio msosi.
Kwa mujibu wa Binasi hapo kwenye picha, lakini pia chakula.
Naam.
Na inawezekana kabisa hao hao TAKUKURU kwenye hivyo vikao huwa wanakwepo na wanashiriki kuvitumia hivyo vitu
Sosi. Pasipo wao kujua.
kama ni rushwa.
Sasa pale si unatoa uTAKUKURU afu unaweka ubinadamu na mwananchi wa kawaida.
Lakini pia kinachotokea ni kwamba kwa mfano labda uko sehemu unamwagilia moyo
Ndio.
Ndio. Yaani unakunywa pombe.
jamaa, yeye ana mpango labda kugombea nafasi fulani, si ndio? Yeye anaagiza zake pombe pale, unaendelea kunywa, anaendelea kukushawishi.
Kwamba bwana.
Kwa ile pombe inageuka kwamba hiyo ni rushwa ile.
Ndio. Au unasema hakuna shida.
Yaani cha kushangaza sasa, cha kushangaza utashangaa mtu huyo mgombea huwa sio mtumiaji wa pombe, lakini zikifika hizo nyakati za
Na
Anaonekana vilabuni.
uchaguzi unafanya nini?
Unafanya nini huko?
kwani kuna ubaya jamani kuwepo eneo hili?
Hapana, wewe sio mtumiaji wa pombe, tunakufahamu, huwa uingii vilabuni. Kwa nini unapofika wakati wa uchaguzi kama huu tunakuona sana kwenye mabenchi ya vilabu vile, wewe unatafuta nini huko wewe?
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.